Hola.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose?
Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinatokea katika kila kona ya dunia hii, na leo tuko hapa tukiangazia wekundu wa Msimbazi. Kuna nini wekundu wa Msimbazi? Baki nami, niko hapa kukupa taarifa hizo zinazohusu wekundu wa Msimbazi ama Simba Sport Club, wao wanajiita hivyo, lakini pia unaweza ukaita wana Msimbazi. Mimi jina langu naitwa Elisha Pius na hii ni Real Media. Nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo na ukatoa maoni yako pia kupitia komenti kwa taarifa yote ambayo tunakuwa tunakuwekea hapa Real Media. Lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Real Media katika page, lakini pia katika group tunatumia jina la Real Media. Lakini ukitaka kunifollow mimi binafsi tunatumia jina la Lili, natumia jina la Elisha Pius Yohana katika Facebook, lakini Instagram tunatumia jina la Real Media underscore online. Twitter pia tunapatikana kwa jina la @RealTV. Hii ni sehemu sahihi ya wewe kukupatia taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kama nilivyokuambia, leo tuko na wanamsimbazi ama unaweza ukaita Simba Sport Club, wanamsimbazi hawa. Kwa hivyo tuko nao leo kuweza kuangazia nini kimejiri katika timu hii ya Simba ambao wao wanajiita wa kimataifa, Simba Sport Club. Sasa moja kwa moja sikucheleweshe, twende tutizame kile ambacho kinaendelea. Simba Sport Club tayari wanakwenda kucheza mchezo mwingine wa nne, mchezo wa kirafiki. Kama unavyojua, Simba Sport Club wako pale nchini Misri katika jiji la Ismailia, wameweka kambi pale kwa ajili ya kujifua na kujiandaa na msimu ujao. Simba wamecheza mchezo wa kwanza wa kirafiki, walicheza dhidi ya Al Ismailia ambapo waliweza kutoka sare ya bao 1-1. Mchezo wa pili Simba walicheza Al Akdud, ilikuwa ni Al Akdud ambapo waliweza kushinda bao 6, waliweza kushinda bao 6-0. Magoli hayo yakifungwa na Meddie Kagere, Sakho akitupia magoli mawili, Erasto Nyoni akifunga bao moja, Moses Phiri yeye ingizo jipya hili akifunga bao moja na Jonas Mkude naye akipata bao lake moja. Mchezo huo umeisha kwa mabao hayo 6-0 katika mchezo huo ambao umechezwa katika jiji la Ismailia pale nchini Misri, ambapo Simba ameibuka washindi. Kocha aliweza kupata nafasi ya kuweza kujua wachezaji wake vizuri, aliweza kupata nafasi kuelewa vizuri wanacheza namna gani, kwani kama unavyojua kuna maingizo mapya ya msimu huu. Ukizungumzia maingizo mapya pia kuna mchezaji kama Manuel Augustino Okra ambaye alitupia goli mchezo ule wa kwanza dhidi ya Ismailia, aliweza kupata goli ambapo Simba aliweza kutoka sare bao 1-1. Mchezo huu ulikuwa na taswira gani kwa mwalimu, lakini pia ulikuwa na taswira gani kwa wana Msimbazi? Mchezo huu ulikuwa na maana kubwa sana, kwani wao walikuwa wanajaribu kutizama kikosi chao. Sasa mchezo wa kwanza umecheza na zile Ismailia akatoka sare ya 1-1, goli likifungwa na Augustino Okra. Mchezo wa pili Simba walicheza na Al Akhdoud ambapo waliweza kushinda bao 6-0. Mchezo huo magoli hayo yalifungwa na Meddie Kagere, Sakho alifunga magoli mawili, Erasto Nyoni alifunga bao moja, Moses Phiri alifunga bao moja na Mkude alifunga bao moja. Sasa Simba inakwenda kucheza baada ya hapo ikacheza mchezo mwingine tena wakicheza na El Harasi, alicheza Harasi El Haudud ambapo Simba aliweza kuchapwa bao 2-0, ambapo pia kocha wake Zoran Maki aliweza kuzungumza kwamba ana shida, timu yake ina shida katika eneo la kiungo, kwa hivyo ndio maana wakapoteza mchezo huo. Lakini mechi za kirafiki ziko pale kuweza kujua mapungufu yaliyopo katika kikosi chake. Simba aliweza kutandikwa bao 2-0 katika mchezo huo ambao ulikuwa ni mchezo wa tatu baada ya kucheza na Al Hilal, walicheza na Ismailia wakatoka bao 1-1, goli likifungwa na Augustino Okra. Mchezo wa pili wakacheza na Al Akdud ambapo waliweza kushinda bao 6, wafungaji ni kutajia. Lakini pia mchezo wa tatu wakacheza na Harasi Al Akdud nchini huko huko ya huko huko Uarabuni ambapo Simba aliweza kuchapa bao 2-0. Sasa Simba inacheza mchezo mwingine tena leo na mchezo uko live ambapo Simba wanacheza mchezo huo leo dhidi ya Dhidi ya Al Akhdoud Club, ambapo Simba inacheza mchezo huo wa nne sasa katika jumla ya michezo hiyo, ambapo katika pre-season hii ambapo wanajiandaa kuhakikisha kwamba anakuja kucheza pia siku ya Simba Day. Simba Day itakuwa tarehe 8, lakini baada ya Simba Day watacheza mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya Yanga ambayo itakuwa tarehe 13 mwezi huu. Simba leo iko uwanjani na sasa ninavyozungumza hapa Simba iko uwanjani ikicheza na Al Akhdoud Club, Al Akhdoud Club nchini ya huko nchini Uarabuni ambapo wanacheza nayo, ambapo Simba kuna uwezekano mkubwa wachezaji wakaanza kama vile Mohamed Ouattara naye atakuwepo kikosini, lakini tutamkosa kumuona Kagere, kuna uwezekano asicheze Kagere, lakini Sakho pia atakuwepo, Nyoni, Moses Phiri, Mkude, Chama ambaye sasa Chama ndiye captain wa timu hiyo baada ya John Bocco kutolewa kitambaa. Kwa hivyo Chama sasa ndio captain mpya wa klabu ya Simba. Lakini pia tegemee kumuona Mohamed Ouattara naye atakuwepo, Augustine Okra atakuwepo, Victor Akpan ambao pia amejiunga na klabu hiyo atakuwepo, lakini pia tuone wachezaji wengine ambao pia nao hawakucheza michezo iliyopita kama vile Moses Phiri. Mchezo ule wa dhidi ya Al Akhdoud yeye Moses Phiri hakucheza, lakini mchezo pia dhidi ya Ismailia yeye hakucheza kwani alikuwa bado hajaungana na kikosi hicho. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa leo akacheza pia wachezaji kama hao nilivyokuambia. Yeye Sakho mchezo wa pili ambapo Simba ilishinda bao 6, yeye anatupia mabao 2. Kwa hivyo leo pia tutegemee kumuona Sakho, lakini pia Banda naye mchezo uliopita ule dhidi ya Akhdoud naye hakucheza. Kwa hivyo alicheza mchezo dhidi ya Haras. Sasa tutegemee kumuona pia Banda naye akiwepo katika mchezo huu wa leo ambao unaendelea hivi sasa. Lakini pia baada ya mchezo huu hatujajua kama Simba itaweza kuwa na mchezo mwingine wa kirafiki. Kama utakuwa na mchezo mwingine wa kirafiki, basi taarifa hiyo tutakuletea hapa moja kwa moja Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa hizo. Lakini tutegemee kuona pia wiki hii Simba ikirejea nyumbani, kwani tayari siku zimeshaisha, siku zimekaribia, kwani kama unavyojua tayari leo imezindua rasmi siku ya tarehe 31 imezindua rasmi siku ya wiki ya Simba Day. Kwa hiyo ambayo huwa inaadhimishwa kwa wiki nzima. Kwa hivyo kunakuwa nafanya usafi na kutembelea sehemu mbalimbali ambapo ratiba zinakuwa zinaonyesha kama wenyewe walivyopanga. Lakini siku inayofika siku tarehe 8 ambapo ndo kutakuwa na mchezo rasmi ambapo Simba watakuwa na wanaalika. Lakini pia kuna tetesi tumezipata hapa kwamba Simba huenda ikacheza na klabu ya nchini Ethiopia. Klabu hii ambayo imechukua ubingwa wa nchini Ethiopia ndio timu ambayo huenda ikakutana na Simba, ambapo klabu hiyo ndiyo imechukua kombe la nchini Ethiopia. Hizi ni tetesi tu, lakini kuna uwezekano mkubwa wakacheza nao. Lakini mwanzo Simba waliweza kutoa taarifa kwamba waliwaalika Wydad Casablanca ambao ni mabingwa klabu bingwa baada ya kumfunga Al Hilal bao 2-0, lakini hatujaona majibu yakitoka kwa Wydad. Kwa sasa taarifa ndio hizo ambazo tulizo nazo. Tukutane katika habari zingine. Bye bye.